Wise TV.
Haya, naomba leta mic.
Baba Levo, mheshimiwa, unaongea na dada yako kwa jina naitwa Sada Rashidi.
Ndio.
Kwa kweli mimi najua ushakuwa ni mbunge na ulishapita. Kwa mapenzi yangu mimi. Lakini umesahau kitu kimoja kaka yangu, umesahau kuzungumzia hospitali.
Ndio.
Tunanyanyasika sana upande wa uzazi.
Nimezungumzia emergency hapa mama, lakini hamna shida, nitazungumza, hamna shida. Leta, naomba mic mama. Naomba mic. Naomba nianze kujibu maswali, si ndio hivyo? Viongozi wangu kama mmechoka kusimama, eh? Maana mnaweza mkachoka, Baba Levo muda hapa tunatakiwa tukeshe. Swali la kwanza kuhusiana na bili za maji amezungumza mama. Sio wewe tu, hata mimi nimeshabambikiwa mabili. Sawa? Cha msingi na cha muhimu ni kwenda kupambana kuhakikisha mtu yoyote, kwa sababu kama serikali haitubambikii bili, na maana tafsiri yake huyu mtu anayeongeza cha juu, hiyo pesa inaenda kwenye mfuko wake, au kuna sehemu wamenyofola, sasa wanatuongezea sisi bili ili waende wakakave lile gepo. Tutakula sahani moja na watu wa idara ya maji. Tutakula sahani moja na watu wa idara ya maji. Na kuhakikishia mama, sitanii, kwa sababu kilichokukuta na mimi kimeshanikuta pia. Unaweza kukuta bomba hukulifungua mwezi mzima, lakini bili inakuja kufanya nini? Inakuja bili kufanya nini? Tutapambana nao maharamia. Kuna mtu amezungumzia hapo kuhusiana na ziwa kufungwa. Nataka niwaambie kitu kimoja. Watu waliopitisha idea ya kufunga ziwa hawalijui ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika huwa linajifunga lenyewe na sisi tunaliita ndenga. Sasa wao wanakuja kusema wanalifunga ziwa miezi 3 ili samaki wazaliane. Wanajuaje kama hao samaki muda huo wana ujauzito? Kabla ya kufunga ziwa Tanganyika, ziwa ambalo ndio roho yetu, ziwa ambalo ndio mgodi wetu, watanifunga mimi kwanza. Aidha wanifunge pingu au wanifunge jela, ndo watafunga hili ziwa hapa. Tutapambania ndani, ikishindikana wakija hapa tutapambania hapa hapa ziwani. Na uzuri nina kijiji cha kutosha, nitapeleka watu wote hawa ziwani pale, kama watatuua watuue kabla ya kulifunga ziwa.